Karibu sana watu wa Mungu, Hagai Kamsamba City. Leo naona nilete part CC sehemu ambayo itazungumzia namna watoto tunavyoweza kusababisha wazazi wajute. Katika utafiti wangu wa hapa na pale nimetafiti sana, nimechunguza na kuuliza baadhi ya watu maswali, ila kujibu yakawa magumu, lakini wengine wakanyosha tu. Kuna vitu ambavyo vingine nimepata majibu mwenyewe, lakini vingine tu vipo. Ni kwamba kuna namna kama 18 hivi ambazo watoto wakifanya zinasababisha wazazi wajute. Jambo la kwanza linalosababisha watoto wawe majuto kwa wazazi ni pale watoto wanapotengeneza urafiki na watu wasio na tabia njema. Watoto wanapotengeneza urafiki na watu wasio na tabia njema, ni kwamba mtoto anakuwa amefundishwa tabia nzuri au vyovyote vile, lakini anapotengeneza urafiki na watu wasio na tabia njema katika jamii, mwizi, mdokozi dokozi, labda mzinzi mzinzi, mwasherati labda, lakini mimi nazungumzia watoto. Kwa hiyo mtoto hapa haijalishi, kikubwa tu, yani cha msingi wewe elewa mtoto, hata kama ana miaka 58, kama mzazi wake yupo, yeye bado kwa mzazi wake ni mtoto. Lakini mimi nazungumzia kuanzia mtoto mdogo kwenda juu kote, hata wale ambao wameoa, hajaolewa, huku juu wote tunaita watoto. Urafiki wasiofaa katika jamii. Kwa mujibu wa Korintho wa kwanza 15, kwanza 15 mstari ule wa 30 ngapi ile 33 inasema usidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo mabaya. Sasa huwezi kuwa na mtu hawezi kuwa na mazungumzo mabaya isipokuwa au mazungumzo yanatoka kwa rafiki zake. Kwa hiyo kuna vitu tabia, wamesema ukitaka kujua tabia ya mtu angalia marafiki au angalia watu wanaowafuatilia sana, utakuta zinafanana naye. Mtoto mbuzi hawezi kuzaa pundamilia, isipokuwa mbuzi atazaa mbuzi. Kwa hiyo naye atalia mee, hajafundishwa, ni nature, ni kitu kiko ndani yake. Kwa hiyo kwa upande wa watoto, cha kwanza ni wanapotengeneza urafiki na watu wasio na tabia njema. Tabia zisizo njema, nafikiri wazazi nafahamu udokozi, wizi, kuvaa nguo mbaya. Japokuwa kuna baadhi ya wazazi wamechangia kuwavalisha watoto nguo ambazo wao watoto watajua ndo za kawaida, kumbe itakuwa mvalishe inavyofaa. Mwisho wa siku mtoto kaendeleza hayo ndo mavazi. Na mzazi huwezi kuchukia, usinune kwamba mtoto amenigeuka. Kama ulimfundisha vibaya, kuvaa vibaya, kudokoa dokoa na vitu vingine, mimi najua tu hapo utakuwa unavuna. Mzazi usijute, lakini kama mtoto amejiunga na hizo tabia mbaya, basi inabidi ujue mzazi hapo, kwa mzazi hapo kwake ni majuto. Jambo la pili watoto wanafanya ni watoto kutokuwa na uaminifu na uadilifu, kutokuwa na uaminifu na uadilifu. Watoto sasa hivi uaminifu wa kubeba mali ya mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine imekuwa vigumu, na mtu wa kiume au wa kike. Zamani watu walikuwa mpaka wanasindikizana, mtu wa kiume anasindikiza mvulana, anasindikiza msichana mpaka kwao na anamrudisha, au anapakiana kwenye basikeli anampeleka na kurudisha. Sasa hivi ni kazi, mpaka bodaboda wenyewe kuaminika imekuwa kazi. Uadilifu ni namna ya kuvaa, wanavyovaa na nini, yaani kwa ufupi ni muonekano, tabia ya ndani ya kuwa mwaminifu, sio mwizi, sio tapeli, sio nini. Yaani uadilifu kwa ujumla ni ile tabia ambayo mtu anajichunga hata akiwa peke yake, ile tabia njema. Wengi wamekosa. Jambo la tatu, wanaiga mitindo ya dunia inayoharibu sura na uumbaji wa Mungu. Unaona, wanaiga mitindo ya dunia inayoharibu sura na uumbaji wa Mungu. Wanachoma nywele, wananyoa vyovyote vile. Walawi 9:27 anasema usinyoe denge, lakini watu sasa hivi wananyoa denge, wanachoma nywele, tena amependeza. Katoto kadogo tu kamepigwa wigi, kamepigwa lipstick, kamepigwa makeup, kametinda nyusi. Yani aisee, vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo hapo mtoto anaweza kasababisha kama ameiga yeye kufanya hiyo mitindo, lakini wakati mwingine wazazi wanachochea, hasa kina mama. Jambo la tatu ni mtoto kwenda kinyume na taratibu za kiimani kimkumbo, yani anaenda anafuata taratibu za imani kimkumbo tu na sio kwa mabadiliko yanayoonekana. Mtoto anafuata tu, bwana, mimi ni wazazi wangu wanasali huku na mimi nafuata, lakini yeye anaenda kinyume kabisa.
Nenda kinyume kabisa na taratibu kwa muonekano. Jambo la tatu, la tano, sio la tatu, la tano. Maana la kwanza ilikuwa kuwa na marafiki ambao sio na tabia njema, kutokuwa waaminifu, kutokuwa waadilifu. Lingine ni kuiga mitindo isiyostahili. Twende jambo la tano. Jambo la tano, hao watoto wanafanyaje? Ni kwamba watoto ambapo hawatendi au kujifunza kazi mbalimbali za kupunguza gharama za maisha na msongo wa mawazo. Ni kwamba watoto sasa hivi wanategemea kila kitu kutoka kwa wazazi au tunatumia gharama nyingi kuendesha maisha. Kwa mfano, mtu hajifunzi kufua, kudeki, kusembua uwanja, kufagia, wanapanda maua nyumbani baada ya kupanda mboga. Wenyewe kila kitu anategemea kwa mzazi. Wewe mzazi nisaidie, msaidie, nisaidie hiki, au anaishi kwake lakini gharama zinazidi kuwa kubwa zaidi. Kumbe angefanya vitu vya kawaida kupunguza gharama za maisha. Kwa ufupi hawajifunzi vitu vyenye thamani. Kuwashi, kugongelea hata mlango tu inakuwa inashindikana, na vitu vingine kama kuosha vyombo na vitu vingine, yani hawataki kujifunza. Anakuambia wewe njoo njoo hapa uoshe vyombo. Sasa kweli mtu acha kuosha vyombo, mwisho wa siku atakufulia nguo. Kisha kufulia nguo sijui kitabaki nini. Jambo la sita ni watoto hao wa kiume kuoa kwa kuwategemea wazazi wamlipie mahari na gharama zingine za harusi. Na watoto wanapooa na kutegemea, yeye anaoa lakini gharama zote wazazi eti wamlipie. Hicho kitu naona hakiko sawa. Ni kweli ndugu, ni jambo la kindugu na kifamilia, lakini huyu kijana kama kila kitu atategemea, utarajie kwamba hiyo ndoa sio yake, huyo mke au mume sio wake, kwa sababu hasa wa kijana wa kiume, huyo mke ataendeshwa na yoyote, kwa sababu hizo fedha zikutoka kwako, haukupambana. Jambo la saba ni watoto kutowatunza wazazi wao, kutowatendea mema. Kuna baadhi ya wazazi wametelekeza watoto wao, watoto wametelekeza wazazi wao kabisa, kiasi kwamba wazazi wanawaza sasa hivi nimekaba kama hivi, mpaka wazazi wengine wanaenda kukopa na kufanya vingine, alafu madeni yanawashinda, wanaanza kunyang'anywa mali, kumbe mtoto yupo, kitu ambacho kwa kweli halijawa jambo jema sana. Kutowatunza, maandiko yanasema sio watunza nyumbani mwao ni mbaya kuliko asiyeamini. Yani hata yani asiyewatunza watu wanaomuhusu, manake kuwasaidia kupunguza ukali wa maisha, kuwatendea mema, huyo hata kama anaenda kusali, huyo uzima haumo. Yani Yesu hamjui. Yesu ni mfumo wa maisha, kutenda mema. Maana Yesu anasema ni kuwa ni mkuu wa agano jipya kwa ajili ya kutenda mema. Jambo la nane ni watoto, ni hao watoto wa kiume na wa kike kuzaa watoto na kuwapeleka kwa wazazi wao bila kuwapa mahitaji yoyote. Watoto wanachokifanya sasa hivi wanazaa watoto huku wanaparamia, yani wanazaa, yani mnakuona kuolewa si kosa, ila wanazaa watoto afu wao baadaye kuwatunza watoto wao wanawapeleka kwa wazazi wao wakakaa na bibi bila kuwapa mahitaji yoyote, kitu ambacho mzazi anajuta, kwa nini nilimzaa huyu mtoto ndo ameniletea mambo kama haya. Yeye ndo anaanza kuhangaika kumpeleka kliniki, si kumpeleka wapi, kitu ambacho itakiwa mzazi afurahie. Watoto wajukuu wamekuja nao wanakaa kwa muda mfupi, baadaye wao kuzaa na kuwatunza wenyewe wanaenda kuwapelekea wazazi. Jambo la tisa ni vijana wa kiume na wa kike kuoa au kuolewa kwa siri bila kuweka wazi kwa wazazi wao. Na kijana wa kiume au wa kike, hasa wa kiume sasa anatelekeza huyo mwanamke mke wake na watoto, na taarifa zile, binti analemewa kumtunza mtoto, taarifa zile zinaenda kwa siri, au binti anaenda kwa mama mkwe na kujieleza kule na kuleta kesi, mambo gani ambayo inafikiri imesababisha mahali wazazi wa huyo kijana wa kiume wanaanza kuingia kwenye kesi, kulipa kesi, sisi sina kina nani, huyu amesababisha hivi, nimekula hasara. Wakati mwingine mtu anaumwa, kijana amemtelekeza. Starehe gharama bwana, lakini vijana wanatelekeza, wanawachia wazazi. Mtoto anaumwa, mtoto ana hata chakula, hata nguo, hata mavazi hataki kumpa. Binti anaanza kukimbilia kwa mama mkwe, baba mkwe anageuka kuwa kama mzazi wa mtoto wakati aliyezaa sio yeye. Basi wazazi wanaanza kuingia hasara za kulipa faini, kesi na nini, kijana anaondoka huyo.
Kitu ambacho mzazi huyu akitamka vitu vinginevyo, hapana, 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 hapana. Jambo la 10 ni wa vijana watoto kutokuwa na matumizi mazuri ya mali na thamani mbalimbali ambazo wazazi walitupatia. Mtoto anapewa fedha, anapewa duka, anapewa nini, anapewa gari aendeshe vizuri, lakini watoto ndio wanavuruga vuruga na kufojifoji ovyo, kiasi kwamba mzazi anajuta kwa nini alimpa huyo kijana. Ingine ni kugeuka. 11, watoto kugeuka kwa mwenendo na kimwenendo na kimabadiliko. Wanavaa tofauti, wanaanza kuchoma nywele, wanabadilisha kila namna, wanakuwa na lugha ambayo sio, wanabadilisha lugha, wanakuambia wenyewe lugha cha kabila lao kijui, wanakana utu wao, wanakana wazazi wao, kitu ambacho kwa kweli wazazi wanajuta kwa nini waliwazaa. Alafu lingine la 12, wazazi watoto hao kuishi maisha feki, kuishi maisha feki ya kuigiza. Wanataka kuwa na simu kubwa, TV kubwa, yani kila kitu wanataka gharama kubwa kwa kuwa na madeni madeni mengi sana. Tofauti, hawataki kuishi maisha halisi. Jambo la 14, 13, 14 ni kwamba hao watoto wanawaomba wazazi wao wawape mahitaji yasiyo ya lazima. Watoto kuomba wazazi wao wawape mahitaji yasiyo ya lazima. Kwa mfano, kila mtoto anaomba wawe na TV kwenye vyumba vyao, nyumbani kwao wawe na TV, wawe na ving'amuzi, wawe na simu kali, wawe na kompyuta. Ila hivyo vitu vyote havifanyi suluhu pale nyumbani. Havileti suluhu, ni vitu vya kutanua, vya kula hela, ni vitu vitafuna hela, wanaita vitafuna hela kwa ujumla. Yaani vitu TV, king'amuzi, nini vinakula hela, lakini havizalishi chochote. Wenyewe kazi yao kompyuta, kuchezea magemu nini, vitu ambavyo mwisho wa siku havizalishi. Baada ya kuomba vitu vinavyozalisha wenyewe, baada ya kuomba cherehani, kompyuta hiyo iwe sehemu ya mafunzo na kupunguza gharama za vitu ambavyo wangefanya station na sehemu nyingine, wenyewe hawataki. Wanapenda kwa ufupi wapewe tu mahitaji yoyote yasiyo lazima, tunaita anasa wants, vitu vya ziada. TV uwe na simu kubwa, uwe na ving'amuzi, vinafanya kazi gani vitu kama vizalishi? Jambo la lingine ni kutumia vibaya, ni kutumia vibaya sadaka na dhabihu za wazazi. Yaani wao wakipewa, mzazi unakuta amejinyima, baada ya kujenga nyumba nzuri anampa mtoto hizo hela akasome, sijui kafanye nini kafanye nini. Wao wenyewe wazazi waliojitoa wenyewe, wazazi wanalipia ada, michango, mali, chakula, si ada, sijui nini, wanapeleka bwenini kwenye shule kali, sijui kwenye sheria, gharama kubwa. Watoto hawathamini kabisa, wanafanya chochote wanachokitaka. Mzazi anataka mtoto apige hatua mbele, mtoto yeye anafanya anavyotaka. Mzazi wajibu wake bwana. Mimi utaniambia nini? Unaona kitu ambacho mwisho wa siku mzazi anaanza kujuta, nilitumia gharama zile, singeliacha tu likae hapa hapa, hata ningechunga ng'ombe angalau ningegawia. Jambo la 14 ni watoto kutokuwa na maono, kutokuwa na picha ya mbele wataenda kufanya nini. Wenyewe wanaishi tu vyovyote. Katika Mithali 29:18 nasema asiye na maono hajui anakoelekea. Unaona? Kwa hiyo wataanguka njiani, kwa sababu mtu kama hana picha anakoelekea lazima atatumia muda mrefu. Ni sawa na mtoto ukimpa shilingi 500 ukamwambia katafute chochote dukani, atatumia muda mrefu sana kutafuta hicho nini anunue. Lakini ukimwambia unahitaji, chukua 500 ikanunue peni, kalamu ya wino, analeta ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo vijana mara nyingi hawana maono, yani hawana mpango, yaani asiye na maono huacha kujizuia, wao wanakimbilia chochote. Jambo la 16 ni wazazi, ni watoto hao wanataka kufanya misherehe na harusi na happy birthday sijui na nini ya kifahari kinyume na hali halisi ya uchumi. Hata harusi wanataka ya kifahari, sijui ni sherehe, sijui kipaimara, happy birthday, sijui nini, yaani misherehe sherehe, wanataka gharama kufanya vitu vya kifahari tofauti na uhalisia. Kitu ambacho mzazi inabidi aingie hasara. Sasa mzazi anaona da, kwa nini nilizaa kitoto kama hili lisilojua uhalisia wa maisha? Wazazi wanasema sisi tusingejinyima, tusingekuwa matajiri, tuna magari yetu, tuna biashara zetu zinaenda huko. Jambo la 17, Watoto kutaka kupata mali na utajiri kwa njia zisizo njema, kwa njia za mkato, shortcut. Wanafanya lolote wakiwa tayari kujiunga kikundi chochote, kuunga njia yoyote, cha msingi tu apate mali. Kitu hicho kimekuwa kinawajutisha wazazi sana. Jambo la mwisho la 18 ni watoto kujiunga kwa vyama vya kufa na kuzikana na mikopo na urafiki rafiki, makabila kabila, ambapo mwisho wa siku yule mtoto anazidiwa na madeni kwa sababu yeye anataka yeye apate awe na vitu kama wengine wanavyotaka. Mwisho wa siku inaathiri watoto wake, mme wake, wazazi wake, hata fedha haitoshi kwenye mahitaji ya muhimu. Kwa hiyo kuingia kwenye vyama vya kufa na kuzikana, mwisho wa siku nakuwa kama mchawi fulani. Ukishaingia tu kwenye vyama vya kufa na kuzikana, sio nasema tukopeshane, tusaidiane, sio kiukoo, sio kikabila, sijui nini, kieneo. Unakuta wanasema ukiingia humu tutakusaidia mtu akifa, mme wako, mke wako, mtoto, baba, mama. Maanake tayari unaingia kwenye chama cha uchawi. Wewe ni kama unapenda ya kukute wewe. Kwa nini msijadili mtu akipata changamoto, we ukiugua tukupe 500,000 au milioni tukuuguze, au wazazi wako? Kwa nini unawekeza kwenye kufa? Wao wanawekeza kwenye kufa kuliko kuwekeza kwenye uhai wa mtu. Mungu akubariki. Hagai Kamsamba City. Nitakuletea video ambayo itakuwa na maandiko kabisa na kila kitu kiko ndani. Mungu akubariki. Asante sana. Amen.